Kabisa. Hapo hapo mitandaoni Harmonize na Rayvanny walikuwa wanatupiana maneno kuhusiana na mziki. Kwenye maelezo ambayo aliyatoa Rayvanny wakati anatupiana maneno na Harmonize, alisema yeye alilipa bilioni 1.3 kutoka WCB, afu akawatagi BASATA, shahidi BASATA. Ni kweli Rayvanny amelipa hizo pesa kwa ajili kutoka WCB? Watu wamekuwa wanauliza sana, kwa sababu wengine wanaona mbona bado kama ipo WCB, mbona kama hayupo kama mwanzo na vitu kama hivi.
Ya, kama ninavyosema, yani sisi serikali hatuwezi kufanyia mambo ya mitandao. Yani kila mtu akitaja BASATA yeye ameamua kutaja tu. Lakini swala la mtu ni swala la mtu binafsi, na sisi hatuwezi kuwa tunalisemea jambo la mtu binafsi. Ni yeye mwenyewe azungumze kwamba bwana mnaona bwana, bwana mnaona bwana, bwana mnaona bwana. Lakini sisi tunachofahamu kwamba Rayvanny, tunachofahamu kwamba WCB, tunachofahamu kwamba walimalizana na wanaendelea kuchapa kazi. Na wewe unajua kabisa hapa Diamond, Rayvanny wametoa ngoma yao tena mpaka watu washangaa, mbona hawa jamaa sema sisi kama baraza tunasema ninyi yote ni watoto wetu kama Baraza la Sanaa la Taifa ni wa Tanzania. Kazi yetu kubwa ni kuwaweka pamoja muweze kufanya kazi ya sanaa.
Kwa pesa zililipwa kwa maana hiyo.
Sasa kulipwa hiyo siwezi kuconfirm mimi. Aliyesema huyo ndio atoke na aseme kwamba bwana kweli mimi nilipwa kiasi fulani. Mambo ya private za watu hatuwezi kuingilia pia haya.